A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni fursa ingine na siku ingine njema aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kukutana, tuweze kukumbushana yaliyokuwa ya kheri tuyashike na mabaya tuyakimbie. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi kwenye hii dunia vile anavyoridhika yeye, na tusiondoke ila yuko radhi na sisi, ameyakubali tuliyoyafanya, ametusamehe tuliyoyakosa, na twende atuope yale aliyotuandalia mazuri mazuri ya Rabbi. Leo ndugu wapenzi, nataka tukumbushane njia mbili muhimu sana kwa huyu Ibilisi za kuwaingilia wanadamu na kuwapoteza. Ana njia nyingi, lakini hizi mbili ni muhimu sana kwake na ni kubwa sana. Kwa hivyo ni njia gani tuzijue ili tuweze kuepukana nazo? Sote tunaelewa kuwa Ibilisi ni adui wetu, tena adui mkubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa onyo kubwa pia. Ana njia nyingi sana za kuweza kutuingilia na kutuangusha. Tena kesho ende aturuke. Asema wala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, hizo nafsi zenu zilifanya, zilipenda, zilitaka. Inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwan, sheitani ni adui, mchukulieni adui, asiwe rafiki, msimvute karibu, maana nyinyi hamumuoni binadamu, Allah anatuambia, lakini yeye na jeshi lake wanatuona vizuri. Si tungemuona taban tungemkimbia tu, maanake ni kiumbe ambaye atisha, lakini hatumuoni, lakini kwa nyanja zake tunamfuata. Mwenyezi Mungu atuepushe naye, atuweke mbali ya Rabbi. Wanasema Nabii Nuh alayhi salam alivyopewa amri ya kutia kila kitu kwenye jahazi lake na kila watu waliomwamini akawatangazia waingie, akatia mpaka wanyama, vyakula na vitu vingi tunajua, kabla ya tufani kuja. Kwa hivyo alifuata amri na akafanya alioamrishwa, tengeneza jahazi, akatengeneza. Hakuuliza mimi niko kwenye mchanga wa Sahara wa desert, nifanye jahazi, jahazi hilo litakwenda kwenye mchanga? Lakini madhali ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alijua haya mambo yana sababu zake, yana hikma yake, kwa hivyo hakushindana. Leo sisi mangapi tunayakataa ya Allah, tunashindana, tunataka kujua kwa nini, kwa vipi. Lakini Nabii Nuh alayhi salam hakukataa, akatengeza jahazi na ikisha akatia kila kitu ndani na akawaambia wale walioamini wakaingia. Na stori refu tunaijua ya Nabii Nuh ya mtoto wake kukataa. Alivyokuwa kila mmoja ashaingia kwenye jahazi lake, alimuona mzee kikongwe amekaa kona kule, mpole, hajapatapo kumuona. Akamuuliza, wewe ni nani? Mimi sijapata kukuona, mbona sikujui? Yule mzee akamjibu, mimi ni Ibilisi, nimekuja. Akaambia mimi ni Ibilisi. Akaambia, kwa nini umeingia ndani ya hii jahazi yetu ya waumini? Au wote wameamini na wewe ulikataa kufuata amri moja ya Allah. Akaambia, mimi nimekuja ili niziteke nyoyo za hao watu wako uliowajaza humu ndani, uliosema waumini, nikuonyeshe vipi nazichukua nyoyo zao wakageuka kutoka uaminifu wakawa waongo na wanafiki, na wakanifuata mimi na wakafanya yale ninayoyataka. Hao watu wako miili yao itakuwa na wewe, wako hapo wamekaa, wamelala, wanakula, lakini nyoyo zao ziwe na mimi. Nabii Nuh alayhi salam akamwambia, toka nje ewe adui mkubwa. Iblis akasema, nitatoka, lakini nikujulishe mambo matano kwanza ambayo huyatumia kuwapoteza waja wa Mwenyezi Mungu, na njia zangu tano.
au natumia vitu vitano. Nabii Nuh akamwambia okay, nijulishe. Akamwambia lakini nitakujulisha vitatu, viwili sikwambii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea wahi Nabii Nuh alayhi salam, akamwambia vikataa hivyo vitatu, mwambie akwambie hivyo viwili alivyovificha, hivyo ndo muhimu. Amwambie sitokueleza. Akamwambia la, vitatu sivitaki, lakini viwili na vitaka. Mwache akueleze hivyo viwili, achana navyo vitatu, si muhimu. Iblisi akasema okay, nitakujulisha njia ambayo mimi nawaingilia waja wa Mwenyezi Mungu. Maanake alisema illa ibadil mukhlisin, waja wake wema mimi sitawaweza, wasafi, lakini wale waliobaki mimi nitawachezea ninavyoweza. Kwa hivyo nitakujulisha hizo njia mbili ambazo mimi ni kubwa na zilianza zamani hizi njia mbili, si leo, si kwa hawa waja. Akaambia kwanza ni hasad. Hasad hii ndiyo dhambi ya kwanza iliyofanyika huko mbinguni. Iblis alikuwa na hasad na Nabii Adam alayhi salam, baba yetu. Akaifanya hasad ya kuwa kwa nini huyu aliyeumbwa na udongo naambiwa mimi nimsujudie, na mimi nimeumbwa na moto ambao moto ni mkali zaidi, na watu wanauogopa moto, hawaogopi udongo. Udongo wanauchezea, wanatengeza vyungu, watoto wao wanachezea, lakini moto kila mmoja anauogopa. Sasa kwa nini mimi leo Mwenyezi Mungu ananiambia nimsujudie huyu aliyemuumba kwa udongo? Akafanya kibri, akafanya hasad, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtukuza Nabii Adam, kamuumba mwenyewe, hakutokana na mbegu ya mke na mume, lakini kamuumba kwa udongo wa kila namna, kama tunavyojua historia yake na stori yake. Akaambia nikishakumtia roho nataka nyote, ambia malaika na majini, nataka mumsujudie sijda ikram. Wakasujudu malaika kulluhum, lakini yeye akafanya kibri, akakataa. Akaambia kwa nini hutaki? Akasema ana khair, mimi bora, umeniumba mimi kwa moto, moto mkali, kwa hivyo mimi simsujudie. Mwenyezi Mungu akamwambia kwa kibri yako na hasadi yako, basi nakutoa kwenye rehema zangu. Alikuwa ko peponi, alikuwa ni abadi mzuri sana kwa Mwenyezi Mungu kabla hajaumbwa Nabii Adam alayhi salam, lakini kibri yake, hasadi yake ikamfanya atolewe peponi, akose rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyoelewa. Akataka kuomba fursa aachiwe asife mpaka siku watu wanafufuliwa. Mwenyezi Mungu akamwambia la, kwa wakati maalumu tunaujua mimi wakati huo, lakini utakufa. Akaambia basi kwa hivyo ulivyonifanyia, na ilimtia uchungu sana, alikasirika sana, aliumia sana. Asema kwa hivyo ulivyonifanyia, basi na mimi nitawapoteza watoto wa huyu Adamu wote, nitawaingilia kwa huku na huku na vile na vile, kwenye kila kitu chao na mali yao na nafsi zao na mazingira yao na kwenye akili zao na nyoyo zao. Mwenyezi Mungu akamwambia illa ibadil mukhlasin, isipokuwa wale waja wangu waliokuwa wema wasafi, wenye kunitaka mimi na kuabudu na kusikiliza amri zangu na kufuata mambo yangu, hautawaweza. Kwa hivyo akamwambia kitu cha kwanza mimi ninachokitumia ni hasad, na hasad mimi nilianza mimi huko mbinguni, na kisha na pia fil ardhi ikaanza watoto wa Adam walipogombana wale ndugu wawili, mmoja akamuua mwenzake. Hapa ni uuaji, dhulma na hasad. Akamwonea hasadi mwenzake kwa kuwa amepata mke mzuri, na dhulma ikapita, akamuua mwenzake. Kwa hivyo yote hii inatokana na hasad. Leo sisi watu wangapi wanahusudiana, mradi kitu kisije kwako, lakini na yule asikipate, na kwake kisibaki. Utamhusudu yeye, utamhusudia kizazi chake, mali yake, maisha yake, afya yake. Utamfuata binadamu mwenzako kwa aina ya husda ya kila aina, na tunajua hasadi ipo, hasadi ipo. Kwa hivyo Iblisi akasema mimi nitawafundisha kufanya hii hasadi hawa watoto, hawa waje wa wa Mwenyezi Mungu, hawa watoto wa Nabii Adam alayhi salam. Na ametufundisha illa man rahima rabbi. Hasad, una saa nyingine unamwonea mtu husda basi tu, wala huna sababu, kwa sababu ana kitu fulani. Mwenyezi Mungu kamgaia kila mmoja kiasi chake kwa ule uwezo unaoweza wewe kuchukua. Si neema tu, hata maradhi Mwenyezi Mungu kampa kila mmoja maradhi anayoweza kuyabeba. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Hata mali, hata misiba, hata furaha haziko namna moja. Hata akili, hata ilmu, chochote unachokijua Mwenyezi Mungu kagawa kwa kiasi ya yule binadamu anayoweza kuyabeba. Lakini mtu akaona, na saa nyingine anavyo vingi yeye, lakini mwenzake asiwe nacho hata kimoja, amfanyie husda. Husda, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, husda inakula kama moto unavyokula kuni. Wachukua kuni uitie kwenye moto, itabaki? Haibaki. Chuma ukikitia kwenye moto kinakuwa chekundu, kinakuwa hatari zaidi. Kilipokuwa hakijaingia motoni, chuma ni hatari kuangukia, ukijipiga nacho utaumia vibaya. Lakini chuma kile kikiingia motoni, basi kina hatari mara mia, mara alfu zaidi. Kwa hivyo asema mimi nitawafundisha hasad. Anatufundisha hasad. Watu wanahusudiana, mama saa nyingine anahusudu watoto wake, watoto wanahusudu wazee wao, ndugu kwa ndugu wanahusudiana, majirani, wafanyikazi, wafanyibiashara. Husda imejaa ndani ya nyoyo za binadamu leo kuliko imani, na mafrudhi ilikuwa imani ijae, maana imani tumekuja nayo, kila mtu kazaliwa anayo imani ya dini, lakini kila akikua sasa inategemea anaikuza imani yake wala anaiosha imani na anajaza hasad. Moyo uliojaa hasad hauna kheri kwa nafsi yake wala kwa watu wala kwa dunia yake wala kwa akhira yake. Manake hasad inakula kama moto unavyokula kuni au kaa la moto liwashe, utie udi wako ubani wako, lilikuwa kaa umelishika, lakini likishawaka linakuwa jivu, huwezi tena kulishika. Kwa hivyo asema nitawafundisha hasad. Wakishahusudiana tu basi neema nyingi zitawaondokea. Yule mwenye kumhusudu mwenzake neema zake pia zitaondoka, si kama atapata yeye, na amemhusudu yule aliyepewa na yule zitamuondokea. Kwa hivyo hasad ni mlango mkubwa sana anaoupenda Iblis kuuingilia. Anafanya tu chuki ingie ndani ya nyoyo, mimi simpendi yule, basi inakuwa ni hasad hiyo. Umpende amekufanya nini? Ikiwa amekukosea, museme, muzungumze, mupatane, musameheane, mambo yaishe. Lakini la, utamkuta mtu tu anamchukia mwenzake hana sababu, akiingia yeye anatoka, utafikiri kumeingia malaika majini wanatoka, au kunaingia majini malaika wanatoka. Hii yote ni hasad, roho chafu. Na roho chafu ni ile aliyokuwa hayumo Mwenyezi Mungu kabisa. Japo utaswali, utafunga, utakwenda Maka kila mwaka, umra kila wiki, sadakati zote, misikiti yote umejenga wewe ya dunia, mayatima wote unawalea wewe, lakini hasadi imo ndani ya nyoyo, hii inakuharibia na huna habari. Unakwenda kesho, vyote ulivyovitanguliza huvikuti kwa sababu unavichoma mwenyewe. Hasadi ni moto, moto tena moto mkali kwelikweli, hausikii fire brigade wala hausikii nini. Kwa hivyo Iblisi akamwambia Nabii Nuh, miili itabaki ndani ya jahazi lako, lakini nyoyo zao nitazijaza hasad. Wakishuka hapa tu kwenye ili jahazi, wataanza kuhusudiana, wataanza kukerana, wataanza kudhulumiana, wataanza kufa. Wewe vipi utamdhulumu mtu kama wampenda? Huwezi. Ni kwa kuwa umemchukia, na unayemchukia ni kwa kuwa unamhusudu. Basi ni hasadi tu imekufanya umchukie. Akaambia nzee, na cha pili, Iblis laanatullah akaambia cha pili ni pupa, kutaka kuwa na haraka ya mambo. Nataka, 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 ulivyo navyo hujavishukuru, lakini una pupa. Na binadamu kaumbwa na pupa, hataki kungojea, hataki kusubiri. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijalia subra jaza yake pepo. Mwenye kusubiri ni yule aliokuwa hana pupa ya mambo, hana pupa ya vitu, wala hahusudu cha mtu, wala hakitamani cha mtu. Alichokipata anakitumia vizuri.
Lakini pupa ni sifa mbaya kwa binadamu. Usije ukafikiria pupa ni ile kufanya mambo yako haraka haraka. Pupa ya kupenda na kutaka vilivyokuwa sio vyako. Mwambia binadamu anataka kila kitu, hajulikani anataka halali wala haramu. Anaweza kushika haramu ili awe tajiri, ni pupa ya utajiri. Akaua akadhulumu, ni pupa ya kuwa apate yeye. Kumfitini mwenzake ili cheo apate yeye. Hiyo yote ni pupa ya hasadi ndani yake, na pupa ya roho chafu, na pupa ya dhulma. Wala hajali, mradi yeye amepata amepata, hajui kama na yeye kitamuondokea na balaa zinamngojea. Hajulikani halali wala haramu anazozifanya yeye, anataka kufanya apate pesa. Sasa nyingine mwanamke anakuwa na pupa ya maisha, ameolewa na mwanamme middle class, wana nyumba, wamestirika, chakula wanacho alhamdulillah, lakini mwanamke akaangalia marafiki waliokuwa juu, waliokuwa wana neema nyingi, akamlazimisha mume wake kufanya mambo yaliokuwa ya dhambi. Kaibe, kauze bangi, kavute, kafanye kanini, mimi nataka kitu fulani, kitu fulani, mbona fulani anacho? Fulani si wewe. Mbona yule fulani akipata mashakili wewe huyataki? Yule fulani akipata maradhi mazito mbona yeye huyataki? Lakini neema za yule unazitaka wewe. Wakawalazimisha waume zao wafanye juu chini, lakini kuingie TV nyumbani, watoto wanunuliwe masimu, kuingie magari kila miezi mingapi, kila miaka miwili, mwaka wabadilishe gari, waishi maisha ya plastic. Hajali yeye mwanamume analeta haramu wala halali ndani ya nyumba, na tunajua haramu yoyote inayoingia ndani ya nyumba baraka zinaondoka. Chakula cha haramu afya zinaondoka, na ndio leo maradhi tunayo mengi hayajulikani hata dawa. Maradhi mengine hatujapata hata kuyasikia, lakini bima kasabat aidi nas, kwa yale mikono iliyochuma. Twenda mbio na dunia, hatujui tunafanya nini, tunataka nini, pupa la kupata duniani, na tunajua dunia tutaiacha. Tunajua mauti ni haki, lakini hatushughuliki kutayarisha mauti wala kutayarisha tunakokwenda. Si tunataka tupate vya dunia. Una nyumba moja utaka mbili, una gari moja utaka mbili, una mke mmoja utaka wawili, una kimoja utaka cha pili na cha tatu na cha 10. Lakini binadamu hatosheki mpaka ajitosheleze, na utajitosheleza ukimshukuru Allah, maanake yeye mwenyewe atakuzidishia, na kikizidi kutoka kwa Allah kina baraka sana, kina kheri, kina furaha. Lakini binadamu la, hatosheki ila atiwe kaburini, afinikwe mchanga, hana kauli tena, hana nguvu ya kuinuka, wala kidole hakiinuki, watu wanamfukia, wanakwenda zao, anabaki pale, anapenda hapendi, ndio khalas. Mauti ndio yanayotuweza binadamu, si kitu chingine. Hata maradhi, mtu ataugua, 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 labda atastahimili, labda hastahimili, lakini akija kupoa anarudi kule kubaya alikotoka. Neema ngapi tunazitukana kwa pupa ya kupata dunia, tulivyo navyo hatujavishukuru, lakini tuko twaomba, nataka, nipe, nipe, nipe. Na kama hupewi, unapokonya watu, unafanya mambo ya kufanya, mradi upate, umtose mwenzako kwenye mashakili na shimo, umdhuru, umdhulumu. We hutaki kujua, hujui kama tudin tudan. Mwenye kuchimba kisima anaingia mwenyewe, mwenye kufanya ubaya anajifanyia nafsi yake, na mwenye kufanya kheri anajifanyia nafsi yake. Ikiwa hayatakufika wewe, una kizazi chako kitakuja umia. Lakini kaa ujiulize, nilimdhuru nani? Nilimfanyia nani? Nilimhusudu nani? Itakurudia na wewe. Binadamu apenda ajionyeshe, ajulikane, apate umaarufu. Na haya yote mawili ni balaa kubwa, hasad na pupa la kupata. Mi nataka niwe maarufu, nijulikane, wanijue mimi nani. We nani? We nani? Unaambia mtu hunijui mimi? Anakujua, maanake anaijua nafsi yake, anakujua na wewe. Umeumbwa nafsi shei, kwa hicho hicho kitone cha maji kichafu, we haukutiliwa maji ya dhahabu wala ya Zamzam. Kwa hivyo wewe ukimuuliza mtu anijua mimi, ina maana wewe hujijui nafsi yako.
Jijue nafsi yako na watu watakujua. Kwa hivyo tuna pupa na tuna hasad. Hasad inachoma mema yako na pupa linakupeleka kubaya, unakuwa na kibri na dharau. Kwa hiyo hasadi yake Iblis alitolewa kwenye rehma za Allah. Basi na mimi na wewe tukiwa na hasadi na pupa ya mambo ambayo si yetu, tutazikosa rehma za Allah na mapenzi yake. Tukishakukosa twapata ya nani? Twapata mapenzi ya nani? Twapata rehma za nani? Utakwenda wapi ukifa? La. Sheitani maana yake ni sifa mbaya. Ukiamba sheitani mtu yule, maana ana sifa mbaya. Kuna watu mimi nastaajabu wanaoita watoto wao wadogo, hichi kiibilisi, hichi kishetani hichi. Umempa sifa mbaya mtoto wako au mjukuu wako. Maana mtu yeyote ukimwita shetani hakubali, mtapigana. Mi shetani mimi? Ay. Lakini ukamsikia mama mwenyewe au baba anasema, ah, hichi kitoto kiibilisi kishetani kikubwa hichi. Ushetani ni sifa mbaya. Ndio huyu shetani, maana sifa yake mbaya. Basi na binadamu wakiwa na sifa mbaya wanakuwa sawa na mashaitani. Wanawake wanaotoka wakafanya tabarruj, wakaona wamependeza, wamejipamba, wamejifanyisha, wamejigeuza, wamejifanya upside down, wanakuwa kama mashaitani, majinia. Mwanamke aona mwenyewe amependeza, makeup, nywele, nguo tight, body onyesha, sijui fashion, sijui nini, hajali kama yeye ni Muislamu, lazima ajistiri mwanamke huyu. Lakini anaona vile ndo anapendeza, atavutia watu. Utavutia mashetani wenzako. Maana ikiwa ni mwanamume hataki mwanamke kama yule amuoe, awe ni mke awe ni mama, atakuchezea kichoka, atakurusha kama mpira, na mwingine atakuokota akuchezee kama mpira. Yeye atakwenda kutafuta msichana aliyejistiri, aliyevaa, aliyekuwa kweli amejiona yeye ni Muislamu, akafuata sharia za Kiislamu, asema huyu ndio mke na huyu ndiye atakayekuwa mama wa watoto wangu. Tuache kujibebua bebua mambo yaliokuwa hayatufai. Pupa, unataka nini? Upate bahati uolewe. Aa, utaolewa, lakini atakayekuoa atakutesa, atakuwa ni kama wewe tu. Mwanamme aliyetafuta mwanamke kama huyo, ye mwenyewe si mwanamume yule aliosifiwa arrijal qawwamuna ala nisa. Kwa hivyo pupa, anasema Iblisi, ni pale alipomuwaswas baba yetu Nabii Adam akala tunda, akawa na pupa anataka aishi, akamdanganya, sio? Akaambia ukila tunda fulani lile umekatazwa, ah, lile tunda ndo la kuishi maisha, hufi. Akawa na pupa na yeye akenda akala. Baada ya kula nini? Walikuwa hawajajijua kama hawana nguo, lakini dakika moja Mwenyezi Mungu akajalia wakaonana kwa wako uchi, hakuna nguo kule ndani, la wakachukua majani wakajifunika. Na leo anatuwaswas na sisi na mengi mabaya, anatuvua nguo wanawake kwa pupa la kuwa mimi nipendeze, mimi nionekane modern, nisionekane mshamba. Na mababa muko wapi? Na ndugu wa kiume muko wapi? Na waume muko wapi? Ikiwa wake zenu watatoka namna hiyo, kujifaragua na kufanya tabarruj na kutoka uchi na kuvaa nguo tight na bodi yote yaonekana, hii yote ni uchi. Hijabu ya mwanamke ni hijabu mpaka nguo zake, mpaka maneno yake, mpaka mwendo wake. Una jawabu gani za kwenda kumwambia kesho Mwenyezi Mungu? Alimkataza kusikia, lakini wewe ndio unayemnunulia na wewe unaishi naye ndani ya nyumba moja na unamuona vipi anavaa, nini anafanya. Tuchukueni hadhar. Wanaume mmepewa masuhulia, ikiwa wewe ni baba au ni ndugu wa kiume au ni ami au ni mjomba au ni mume, chukua masuhulia yako. Kusimama arrijal qawwamuna sio kuvaa kanzu na kofia na kilemba ukaika ndevu, naona kwenda msikitini swala tano, lakini nyumba yako inawaka moto. Leo tunahisi dua hazijibiwi kwa sababu ya haya mambo mawili: hasad, dua hazijibiwi. Pupa la kuwa tunataka dunia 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 na mambo yake yalikuwa mabaya, dua hazijibiwi. Dua zina shuruti zake. Si tutaka kuomba tu kweli, Mwenyezi Mungu asema ud'uni astajib lakum, lakini anasema na nyinyi munijibu, na nyinyi munifuate, na nyinyi mwangalie yale nilowaambia. Walikwenda wakati wa zamani, awali zaman, alikuwa bwana akiitwa huko Basra Ibrahim ibn Adham. Huyu alikuwa ni mtu ambaye mashaallah, wengine wanasema labda wali, labda nani, sijui, lakini ni mtu mwenye ilmu.
Wakamwendea watu kumuuliza, wakamwambia, ya Ibrahim, mbona dua siku hizi hazijibiwi na Allah anasema niulizeni nitawajibu, niombeni nitawapa? Ibrahim bin Adham akawajibu akaambia, nyoyo zenu zimekufa kwa mambo fulani fulani. Ni mengi aliyataja, lakini tutazungumza mawili matatu ambayo tunayafanya sasa hivi, alafu tutataka dua zetu zijibiwe? La. Kwa hivyo naambia kuna nyoyo zimekufa kwenye mambo ya muhimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anawaruzuku, huwa Razzaq, lakini mkawashukuru wengine. Kama si fulani mimi ningekuwa nishakufa. Kufa utakufa tu, akiwa fulani akiwa Allah. Kama ni fulani mimi singepata pesa. Yule ni sababu, ile njia. Allah ana njia zake, ana junud zake, ana mambo yake. Anakuletea mtu kutoka kule, humjui mwanzo wala mwisho, anakupa kitu, anakufanyia jambo, anakusaidia, anakunusuru kwenye mambo mabaya. Kwa hivyo naambia nyinyi mnamjua Allah Ar-Razzaq, ndiye anayewaruzuku kila kitu. Vingi tunaja kuvihesabu maana hatuviwezi, lakini mkawashukuru wengine. Binadamu, hakuna ubaya kumshukuru binadamu, lakini Allah yuko wapi? Unamshukuru dokta, alokuletea yule dokta ni Allah. Unaishukuru dawa Panadoli hii ukiila, sema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma anta shafi ishfini, hii sababu tu. Lakini unasema kama si dawa hii, dawa sababu, daktari sababu, mtu sababu. Tumshukuru Allah, tumtii Allah. Mnawatii wengine, hamumtii Allah, hamufuati amri zake, lakini za watu wengine mnazifuata 100%, 200%, lakini za Allah tunaziruka ruka ruka ruka. Kuna hudud. Allah katuambia hii msifanye, sisi tunafanya, tunashindana na nani? Asema Allah kaambia niombeni, atawapa. Lakini kwanza mnawaomba wengine pia, mnakwenda. Allah kishakwambia niombe mimi, hajakataa kukujibu, hajachelewa kukujibu, atakujibu, kuna sababu zake. Lakini wewe ukamkimbilia mwingine. Na sana tunawakimbilia wale tukitaka mambo mabaya. Nataka kumdhuru mtu, nataka kumroga mtu, nataka kumfanyia mtu uchawi. Unajua Allah kazi hizo hafanyi. Kwa hivyo unakwenda kuweka waungu wako wengine kule, mizimu na mashetani na nini. Unakwenda unachinja mnyama kwa sababu fulani adhurike. Unaambiwa kamzike baharini na yeye atazama baharini, na wewe unakwenda zika baharini. Hii shirk na dhulm, na zote ni dhambi kubwa. Mwenyezi Mungu asema mimi hazinihusu. Kwa hivyo anasema tumuombe yeye, tutamuomba yaliokuwa yale mazuri, lakini mabaya tunakwenda kuomba wengine, ati wale ndio watatufanyia. La, yule mtu mwenyewe hajijue, hajitambue. Alafu asema Mwenyezi Mungu anawasamehe dhambi zenu kubwa kubwa na ndogo ndogo, nyinyi hamtaki kusameheana. Tuwe wepesi kusamehe. Hasan al-Basri alikuwa anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema ya Allah, msameh kila aliyenidhulumu na aliyenikosea. Labda wengine walinidhulumu kwa siri, mimi sijui, walinikosea kwa siri. Kwa hivyo kila siku kabla ya kulala, ya Allah, msameh kila mmoja aliyenidhuru, aliyenisema, aliyenifanyia. Wakistaajabu watu wanamwambia, Hasan, yule kakudhulumu unamsamehe? Asema yeye, manake mimi pia nina makosa yangu, Allah yuanisamehe. Kwa hivyo asema mimi nataka nisamehewe, lakini leo wewe unasema sikusamehe abadan. Basi wapi dua zako zitajibiwa? Wapi dhambi zako zitafutwa, zitasamehewa? Dua hazijibiwi, dhambi hazisamehewi, kwa sababu hatutaki kuwasamehe wenzetu. Qur'ani yasema munaisoma sana, lakini kazi hamuifanyii. Allah anasema ifanyieni kazi. Qur'ani ni mwendo, ni maisha, ni nuru. Hatuitaki hii nuru, twaifunga wenyewe, twaizima. Tutatafuta nuru ya shetani anaitwa taa kule spotlight, tukamfuata, lakini nuru ya Allah tunaizima. Tunaisoma sana Qur'ani, watu wanaisomesha, watu wamehifadhi, lakini kuifanyia kazi illa man rahima rabbi. Asema Ibrahim bin Adham, Qur'ani si ya kusomwa na kufungwa, si ya kuhifadhiwa na kuwekwa. Ni Qur'ani ni mwendo wa maisha. Tuwe na tabia ya Qur'ani.
Ni vipi nyoyo zetu leo zimekufa? Ibn Qayyim na yeye anasema nini? Utafute moyo wako kwenye sehemu tatu, utajua uko hai moyo huu au umekufa. Hii nafsi imekufa, lakini jiulize kwenye marhala tatu au mambo matatu. Na kama haupo moyo wako huko, basi huna moyo mwenzangu, lakini unatembea. Inaposomwa au ukisikiliza Qur'ani, vipi unakuwa? Maanake Allah anasema wajilat qulubuhum, zinaruka nyoyo zao kwa furaha na kusikia maneno ya Allah. Unapotajiwa pepo unafurahi, unaiomba na unafanya mambo ya peponi. Unaposoma aya za moto au ukazisikiliza, unasema a'udhu billahi min dhalik, na unajiepusha na mambo ya kwenda motoni. Inakuathir Qur'ani, basi moyo wako uko hai. Kama Qur'ani haikuathir, au moyo umekufa. Kwenye majalisi dhikr, ukienda mihadhara, vilioni, kote huko ambako hakuna ngoma, hakuna dhambi na ufanyika, vipi moyo wako unakuwa? Leo tunakwenda kwenye maziko, la hatuna habari, na wengine wanatia full makeup wanakwenda kwa azi wenzi wao. Ah, jamani, too much tena. Wewe kwani unakwenda harusini, mwenzako kafiwa na muendea na makiaji, makeup full na manguo ya fash fash, moyo umekufa. Unakaa kwenye majlis dhikr, kuna semwa mambo ni ilmu pale, inafundisha, inakumbushwa. Wewe unaondoka pale unakwenda kufanya yale uliyosikia pale mabaya, unakwenda kuyafanya. Moyo umekufa. Na ukiwa peke yako mwanadamu, kuna saa tuko peke yetu, hatuzungumzi na mtu, hatusemi na mtu, hatufanyi kitu na mtu. Uko vipi we, moyo wako unafikiria nini? Unawaza nini? Hali unakumbuka mambo ya akhera? Hali unakumbuka kama wewe unazitimiza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na faridha zako? Hali unatubu kwa dhambi zako, una nia ya kutubu? Maana mauti yatakujia dakika yoyote. Lakini ikiwa peke yako huko, lakini unafikiria ni nende nikamwibie nani, nikamdhuru nani, nikamfanyie nani, nikamtukane nani, basi moyo umekufa, utafute. Ikiwa nyakati hizo hupati athar, basi bado moyo ni mgumu, umekufa tena umeoza. Nyoyo zina pupa ya mali na dunia. Mali yanagaiwa, ukishakufa tu mali yako si yako, watu wanagombana. Leo wewe unayepigania mali, na Mwenyezi Mungu akwambia almalu walbanuna zinatul hayati dunia, ni mapambo ya dunia. Sasa wewe ukishakufa dunia yako inkwisha, ishakufa. Kwa hivyo ile mali si yako tena. Ile mali inaleta ugomvi, inaleta balaa, inaleta watu kufarakiana, silatu rahim kukatwa, majumba yanakaliwa na wengine, pengine adui yako ndio atakuja kaa pale. Wewe mwanamke leo unaringa na hiyo nyumba na huyo mume, kesho ukifa mwanamume anakwenda kumuoa yule yule, amleta ndani mwenzangu, astarehe, vitu amvikuta ready, tanda 12 by 12, miji sofa, miji gari, na bwana na noti zake. Na ulikuwa ukiringa waona ni vyako. Ah, si vyako wala si vyake huyo bwana, ni vya wale watakaobaki. Kila tunachokusanya duniani ni cha wale watakaobaki, lakini tulichokitanguliza kule ndio chetu. Kwa hivyo majumba yanakaliwa na wengine, labda tusowapenda, tusowataka, wale waliokuwa sisi tuwaona maadui, kumbe ndio watakuwa best friend. Wake wataolewa na waume wengine, waume wataoa wake wengine na wataendelea na maisha yao. Sio kuwa wewe umekufa watu watakaa na msiba maisha yao. Na hata kama haolewi na hata kama haowi, lakini wewe ushakwenda, anaendelea na maisha yake. Hatokaa kulia kila siku akukumbuka wewe tu. Wewe umekwenda mbele ya haki, ajua na yeye kuna siku atakwenda. Kwa hivyo tusiringe tukawa napupa vitu kama hivyo, tukafanyia hasad. Hizo ni njia Ibilisi anatutia. Binadamu yuko anamlaani tu shetani kila laanatullah, laanatullah sana sana, tena saa yote, lakini bado anamfuata na kumpa nafasi amtawale kwenye hiyo nafsi. Maana yeye ataka nafsi tu, shetani hataki kitu, hataki mkono wako la guu lako la kichwa chako la tumbo lako, hataki. Akishautawala moyo wako na akili yako, basi na vingine vyote atavipata tu. Mkono utashika haramu, mdomo utasema machafu, masikio yatasikiliza umbea na ubaya, mguu utakwenda kubaya. Yeye anataka ashike moyo wako na akili yako, khalas, ashakupata. Anakupeleka spidi tena kubwa sana, wala hakuna rada kwake. Lakini bado tunamfuata na kumpa nafasi atutawale. Ucha Mungu ni akiba kubwa, tuibebe ndugu wapenzi. Ucha Mungu, ucha Mungu, wacha Mungu ndo walioandaliwa pepo jamani, sio Waislamu.
Innal muttaqina fi jannatin wa na'im, jannati alfirdaus, jannati aladl. Ya Rabbi, tujalie ya Rabbi. Tukiwa na ucha Mungu maisha yatakuwa mepesi, yatakuwa mazuri, yatakuwa matamu. Utaishi unafanya ya sawa na unakokwenda unapata mengi mazuri ambayo hayafanani na ya duniani. Iblis anawaogopa mukhlisin, nakwambia wenye kuwa saa yote wako karibu ya Allah. Tusogee sana, sio maaskari wala majeshi wala majambazi, hawaogopi hao. Yeye ndo aliwafundisha ile kazi ya ujambazi. Na majeshi anakulinda wewe, hamlindi shetani. Maana shetani anapita hapo hapo, anaingia nyumbani kwako, na nyumbani kuna mambo kali, kuna ma electricity zimezungushwa, lakini madhali utaingia unavyotaka wewe nyumbani kwako, na ibilisi yuko nyuma yako anaingia na wewe, askari hamuoni. Kwa hivyo haogopi majeshi na mabastola yao na mabomu yao, wala haogopi jambazi, wala haogopi chochote. Anaogopa mukhlisin. Na sisi tuwe na ikhlas. Ikhlas ni kufanya ibada zako unajua Allah anakuona. Wewe umuone lakini anakuona. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni wale wenye kumkimbia Iblisi kwa kila dakika, kwa kukaa karibu ya Allah kwa adhkar, kwa kukaa karibu ya Allah kwa kufanya mema, kwa kukaa karibu ya Allah kwa yakimbia yaliyokuwa mabaya. Jamani, dunia inakwenda resi. Mwenyezi Mungu atuhidi auhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.